Tutakuwa na mgombea mmoja angalau kwa sisi ambao tunazungumza. Maana vyama tunavyozungumza sasa hivi ni viwili tu, ni Chadema na ACT. Tutakuwa na mgombea mmoja wa urais wa vyama hivi viwili vya upinzani. Mchakato huu wa kisheria ni lazima uendelee. Kama mnavyofahamu, kuna mitego mingi. Mmeshaanza kuona wagombea wanatekwa, mmeshaanza kuona baadhi ya maeneo fomu zinachukuliwa na watu ambao hawajateuliwa na vyama. Kwa hiyo sisi tunajua nini ambacho kinaendelea. Tumejipanga. Tunachotaka tu kuhakikishia ni kwamba tutakuwa na mgombea mmoja wa upinzani. Mazungumzo bado yanaendelea na yako vizuri, na dhamira yetu ni hiyo. Hatuwezi kuwavunja moyo wa Tanzania. Watanzania wanataka mabadiliko, Watanzania wanataka vyama vishirikiane. Tutashirikiana, na hiyo ndo kauli ambayo naomba muwafahamishe wananchi, tutashirikiana.
Sawa.
Hatutacheza mchezo kwa kanuni zilizoandikwa na Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema hapo awali, kwanza kila chama kina sera zake, kina maono yake, na mikakati yake. Kwa hiyo tofauti ni jambo la kawaida, sababu ingekuwa hamna tofauti wote wangekuwa chama kimoja. Lakini naamini kabisa kwamba katika kupambana na adui wote tutakuwa pamoja, wale ambao ni vyama makini. Naomba nirudie, sio kila chama, vyama makini, tutakuwa pamoja na tutashirikiana. Kweli kwamba mifumo yetu ni mifumo ambayo tumeirithi. Nchi yoyote ile ina utamaduni wake wa kisiasa. Mifumo ambayo tumerithi ni kwamba ngazi za chini zinapiga kura, ngazi za juu zinafanya maamuzi. Ndio katiba zinavyosema. Lakini mimi nakubaliana na wewe kabisa mawazo ambayo unayasema kwamba vyama vinapaswa kuwa na mifumo mbadala, mifumo tofauti na mifumo ya chama dola, kwa sababu ni chama dola peke yake ambacho kinaweza kikaamua inachokitaka. Vyama vya kidemokrasia vinapaswa kutoa nafasi na heshima kwa watu ambao wanapiga kura chini. Kwa ni hoja nzuri, lakini kwa sasa hivi hatuweza kuitekeleza kwa sababu ndani ya katiba ya vyama vyetu maelekezo ni hayo kwamba kamati kuu ya chama ndio inayofanya maamuzi. Lakini naamini kwamba kwa sisi ACT Wazalendo tutazingatia maoni ambayo yamepatikana katika ngazi za chini. Siamini kama tutakuwa tuna maeneo mengi ambayo tutageuza matokeo. Naamini maeneo mengi tutaheshimu matokeo ambayo wapiga kura wameyapiga chini.